Kuna huyu mshikaji ambaye anatoka Marekani anakaa mwaka
Angale Juma Mboto le itolo kyo nsauna o manyewe. Juma Mboto hata tingizika tena humu.
Kwa nini unaongea hivi?
Juma Mboto alikuya humu, tulikuwa tunakutana na Juma Mboto. Twatendo kyo gracho Bulaya. Lakini majuzi juzi nilimuona uwanjani pale. Nishike ongale miongoni wa bano batu ba achuye nda fomu wa amanda ego.
Kwamba
Twatwa support nto oshirete haleo.
Abo chuya.
Iko kama iko.
okay, yupo kama hayupo vile. Sogea kidogo hapa, naona mnapenda kuchangia.
Amisha chuya.
Amesha pauka.
Follow Bugatti angekuwa ameandaa kitu kama hichi akakuita usingeenda.
Singeenda.
Kweli?
Singeenda. Singeenda.
Au unaongea kwa sababu ni umealikwa kwenye?
Mimi nisiseme juu unafiki, singeenda. Follow shiso oya. Follow tike mbinu cha nziki.
Okay.
Mimi niwe Ulaya Marekani mimi. Siwezi nikakosa kutumia mama yangu frank. Hata nikisema mama jenga hiyo nyumba, asipoweza kujenga ni mama yangu tu.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Kushukuru wewe ambaye umesubscribe kupitia Moz Public TV, lakini pia hata wewe ambaye hujasubscribe kupitia Moz Public TV na kushukuru kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unanipa challenge kuona kwamba nifanye kitu gani ili kiweze kukufikia hapo ulipo. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nipo na washikaji zangu, wazee wa michambo, wazee wa kuwasanua watu. Niko nao hapa na tunapiga zetu story. Nyuma ya kamera ni director Boaz. Make sure una subscribe ili usipitwe na taarifa zaidi. Vipi? Ole bile.
Maraba.
Ole bile.
Nilisawa sijambo.
Ole bien bien. Mambo matenda vile.
Sijambo.
Kama kawa.
Salama.
Mishe vipi?
Inaendaje? Inaenda.
Mishe zinaondoka ondoka. Na kipara vipi mzee?
Kipara kina kuhusu nini?
Akisi nauliza tu.
Ni hicho hicho ni eyo.
Ni hicho hicho.
Kipara hicho kipara we, wa manyana na wana manyani.
Mmetrendisha nyimbo mazee. Naona mmeongea kidogo nyimbo imeondoka. Hichi kitu kwanza nyie mmejisikia vipi? Mlikuwa mmetarajia kwamba sasa mna badala ya kuwa mmemponda mtu inakuwa promotion au vipi?
Wanatakiwa wajue kitu kikishikwa mu mikono yetu sisi kitaenda.
Okay.
Na yeye alikuwa ajui kama ile ngoma itaenda.
Okay.
Lakini alishangaa ilienda. Anabidi sasa ajijue kama
Kwamba nyie nguvu ipo.
ipo nguvu, ipo.
Ina maana nyie pia mnaweza mkaipeleka kazi sehemu.
Kazi kwetu sisi ukitupa hayo itaenda sehemu.
Okay. Sawa, kila kitu mlikaa mkafikiria na mlikuwa wapi na nani ambaye alitoa ile idea ya kumchamba mwenzake, kumchamba Bernard?
Sisi kwanza ile kitu ilitukuta emergency, tulikuwa zetu location, tuna shoot clip zetu za TikTok.
Okay.
Sasa kupitia pitia kitoke
TikTok.
hii yenyewe ulisema tukaona kwenye simu huu bwana.
TikTok.
Sasa bilituingia mubaya shibote. Tukasema huu dogo anatuzohe. Maana shinju tukua watu wa kwanza kubebwa necho.
Kubebwa nekyo.
Tukuprepare tulibebwa necho.
Kubebwa ndo nini?
Kukuumwa nacho kilituumiza.
Kuumwa. Okay.
Yaani si ndio wa kwanza kuumwa nacho kilituhuma. Na hapo hapo haidia ikachenti yeye ndio akaikala kumeza.
Mkamchapa kitu.
Hakuna ya kuprepare.
Anyway, mnaonekana mmemlaumu sana kwa kile kitu amefanya. Je, angekuwa ni wewe upo Ulaya unamtumia ndugu yako hela alafu hela anaitumia katika hali ambayo haiko poa, wewe ungefanya vipi?
Sikia nikwambie baba, damu nzito kuliko damu. Ye.
Kuliko maji.
Maji ni nzito kuliko nani nzito. Unaona? Kila siku zote watu wao wanajua kwamba mzazi ni mzazi na mtoto ni mtoto.
Okay.
Mimi niwe Ulaya Marekani mimi siwezi nikakosa kutumia mama yangu frank. Hata nikisema mama jenga hiyo nyumba, asipoweza kujenga ni mama yangu tu, kwa sababu thamani ya malezi yake yenyewe alinilea siwezi kuilipa.
Okay.
Ule peti alifanya kitu kenye iko nayo nani separation ya kama vile mzazi ni mtoto aanze enda kagua mzazi kwa vitu vyenye iko namfanyia. Je, mama yako we akikwambia utaweza kunilea na mimi ile miezi tisa, miezi tisa tu akuingize bakuingize yayo tumboni huko mwako.
Ufanye mfano, hapana kuniingiza mimi.
Ni mfano.
Akuingie tumboni mwako wewe, umlee yeye na ile miezi 9 yenye alikuleaka wewe, kama utaweza.
Okay.
Mbele ya kufanya kitu tuwe na mafikirio makubwa.
Okay.
Na ndio maana nilisema Bernard atie zile manga zenye zinapengama vile saa mwashi wa mbochi, Mungu atamulipa. Asiwaze saa wale bazee kule nyumbani walifurahiwa na kile kitendo.
Ni kwamba wale wazee hawajapenda.
Hawajafurahiwa na ile kitendo yenye alifanya. Abe olia ntwe tengolobele mutingiza maoma. Iya manyano selusukulonga lo mwanga nzazi ale nzazi.
Sawa, sasa hivi Nyaru Vibe tumeona Nyagomani amefanya kitu kikubwa sana na ameamua kuwa approach nyie kama sehemu ya show yake ambao mtakwenda kutumbuiza, kuburudisha siku hiyo. Wewe umejisikia vipi mara baada ya wewe yeye kukuita kwenye show yake?
Ni jambo ambalo limependeza sana.
Okay.
Na tutake kuambia watu hivi. Muwasanii wa bongo nziki hapa kambini Nyarugusu. Tusiseme tu juu ni kwa unafiki au juu ya kusema kwa kile kenye tuko naona, hapana.
Ndio.
Nyagomani anabeba mziki hapa.
Kwa sababu amekuinvite kwenye tukio lake.
Anavobeba nziki kwenye tukio lake na mimi nabeba komedi kwenye tukio langu.
Okay.
Akaona hizi tukio zikikutanana itakuwa kubwa, ni itakuwa kubwa. Unaona? Kwa nini hakwenda nshirikisha Jascon? Kwa nini hakuntia Kaluta Zezeta?
Jackson.
Ni juu bale bote abako tena babo fifia.
Okay.
Aliona mimi Chibasamake tuko na nguvu za kushirikiana naye kwa kile kenye iko napambana nacho.
Okay.
Na ndio maana mimi nilikuya nije nishirikiane naye. Kwa sababu kenye kiko na mimi ne Chiba na mbuzi andekirwi kambini nzima na taifa ya kule Kongo kule batakiona.
Okay. Kwani sawa. Unadhani Follow Bugatti angekuwa ameandaa kitu kama hichi akakuita usingeenda?
Singeenda.
Kweli?
Singeenda. Singeenda.
Au unaongea kwa sababu ni umealikwa kwenye
Mimi nisiseme juu unafiki, singeenda. Follow siso oya. Follow tike mbinu cha nziki.
Nyagomani ana uwezo mziki.
Anaweza aike nziki.
Safi mzee, wo
Eti bobo soy.
Mimi kwenda kwa Solo Bugatti. Ishi. Mimi kwanza Solo Bugatti.
Follow Bugatti.
Solo Bugatti.
Okay.
Kapolo Mapi. Ule bwana, unajua mziki ya sasa ni akili.
Okay.
Tucho changa hululi na bwenge. Sasa si tuliona mwenzetu yuko na akili, iko na plani, na mziki yake iko na itumia tofauti na wengine.
Okay. Okay.
Ifo tu support ule mwenyiko kunani kuchata. Twatwa support tu ushirete haleo.
Abo chuya.
Iko kama iko.
Okay. Yupo kama hayupo vile. Sogea kidogo hapa, naona mnapenda kuchangia.
Amisha chuya.
Amesha pauka.
Sasa tuyato support mtu wa chuya na wampyo leo.
Ndebe twatenga bi.
Hapana oye.
Sawa sawa. Ina maana yeye angekuwa amechuja pia msingekuja kwenye mambo yake, si ndio?
Nani?
Nyagomani.
Nyagomani angekuwa anachuya, atungekuja naye ongetonlolela mwakani angwendele itakata anatoloba tomwima tu.
Safari njoo hiyo hiyo.
Sawa, watazamaji wanaoangalia sasa hivi kupitia Moz Public TV, una nini cha kuambia hasa kuelekea Nyaru Vibe?
Nitake tu kuambia kwenye mi niko we ntazamazaja,
Mtamazaji, mtazamaji.
we ntazamavaji, we ntazamavaji, we unaweza kosa kwenye sie tuko.
Hiyo ni tarehe ngapi hizi?
Ni tarehe 31 mwaka wa 2024, funga mwaka ya mwaka 2024.
Okay, na nasikia kuna katukio kingine kapo kwenye tarehe hizo hizo.
Mwenye aliandaa hiyo tukio yake iandae.
Okay.
Shile natumaini angu pata bateja.
Hatopata wateja.
Atopata. Si kwenye si tuko na tukio na kiruhumu kambini. Usijiroga hata ngoma yako kuposti juu kila kitu kikatika kwa yo ba ele online changelera ele toshitumi.
Okay. Wewe unakubaliana hicho anachongea?
Inatakiwa nikubaliane nacho kwa sababu ndio inatakiwa. Wewe sisi kama tuko na tukio mwisho wa mwaka na kiriwi ubonge watake posti ama unani uandae tukio.
Uandae tukio.
Huyo mtu anataka kuaibika.
Suna kama unataka kujiaibisha, wewe unapata viewers mu masatu.
Hapana onyeka.
Hapana onyeka byo wa mwechi wose mpaka wa kwanza bana viewers mu masatu. Inatakiwa ujirebekebenishe.
Ajirekebishe.
Hiyo hiyo ujikerebishe.
Jirekebisha.
Ujikebishe.
Nasema nyewe mna mambo yenu sawa. Tuna hili la mwisho hili. Kuna huyu mshikaji ambaye anatoka Marekani anakaa mwaka
Angale Juma Mboto le itolo kyo nsaona o manyewe. Juma Mboto hata tingizika tena humu.
Kwa nini unaongea hivi?
Juma Mboto alikuya humu, tulikuwa tunakutana na Juma Mboto twatendo kyo grachwa Bulaya. Lakini majuzi juzi nilimuona uwanjani pale. Nishike ongale miongoni wa bano batu ba achuye fomu wa Amanda ego.
Kwamba amekuja kuomba kadi sasa ili awe mkimbizi.
Sasa kama Juma Mboto kula ameacha nafanya zambi, atuambie juu tujue kama alifukuzwa.
Okay.
Juu ate ulionge wa yana na kiwa chilangala chachwa chashirela mprizo. Tashimila mwa.
Nani huyo?
Wizi Wongo.
Wiz Gang. Okay.
Hata mpeleka sehemu. Kwanza yeye mwenyewe Wizi Gang. Achwa ashilangala mprizo.
Okay. So ili swala limekaa vipi? Ili ni kwamba Edwin amepika vitu ili kumsababisha yule mume wake awe anakuja anaondoka anarudi.
Edwin hajapiga kitu baba.
Okay. Ni nini?
Ni Juma Mboto akili zake ziko ndogo.
Okay.
Tale na mbinu iishi Bulaya.
Ana mbinu. Wewe ukienda Marekani huwezi kurudi hapa.
Sasa mimi niende Marekani baba. Nirudi humu bila project kuja kufanya nini?
Yes.
Nikija humu nakuja kuandaa Tokyo.
Yes, anawafuata wasanii wake.
Wasanii wake wasanii gani?
Aratoni.
Aratoni onge wafifia.
Aratoni si hata yuko hapa.
Ole Aratoni, Franksio, Wizi Wongo, Folo na ongebeni shina ebala Dalton alo bangu wake wenjili naye onge afifia. Bale manga bafifia.
Sawa, neno la mwisho kuhusiana na tukio letu tunalokwenda kufanya tarehe 31.
Babu elikambo la mwisho eti.
Neno la mwisho, toa neno la mwisho kwenye tukio letu hili.
Neno ya mwisho kwa ajili ya tukio la tarehe 67.
Linaitwaje kwanza tukio? Linaitwaje?
Nyaru Vibe.
Si Nyaru Vibe.
Kumbe mnajua, nikajua Nyaru Vibe.
Nyaru Vibe tunasema seme we mpenzi mtazamaji mwenye hutakuya kututazama. Tegemea matukio makubwa hutu waluchenkoba wisea na macho ya kuangalia kike kitakuwa kinapikikana pale pale.
Hii mnye so Kirui Festival ni Nyaru Vibe. Yaani wasanii wote watakuwepo.
Si ndio ni kwa sema. Oso emeso.
Yeye alisema Kirowe.
Nani alisema?
Alisema Nyaru Vibe.
Ulisema Nyaru Vibe. Okay,
Wewe peke kwa mimi ni kwa sema kupande wetu. Tegemea cheko wote walushana nkoba monga juu ya we kucheka.
Okay.
Kisha leta utu wa sua make makulu na macho yako irembe juu ya kukuya kwa makini kutazama mambo yetu na matukio.
Kuona kwanza.
Pia Moze Public itakuwa iko pale, iko makini kwa ajili ya kuchukua makukio.
Vyote wataviona. Takumalizia na wewe.
Niko napenda kuambia watazamaji wa Moze Public TV kwamba atakayekosa ajihisi kuwa atakuwa mpweke tarehe 30 mwenyewe nyumbani kwake.
So 30, 31.
31. Hivyo nitake kuwajuza kwamba tuko pale na tukio litakuwa kubwa, so tena ndogo. Alisimamialo Nyagomani hapa kambini Nyarugusu kufeli haiwezekani. Alisimamialo Folo kufeli ni jambo la dakika moja tena linawezekana.
Kwa haraka sana. Pia vile vile mimi Hechiba Samaki wa Bazemo nina akaunti yangu ya Kikote Tikote ya mpya TikTok nimefungua hapa juzi juzi, nahitaji support.
TikTok.
Mnifollow back.
Munifollow bako. Unifollow bako.
Wamfollow.
Wanifollow bake.
Follow bako.
Wanifollow bake. Tale solo bogati munifollow kwa account yangu ya Kikote ya TikTok. Pia msisahau kushare na wenzenu. Naomba support kutoka kwenu, maana nyinyi bila mimi mimi bila nyinyi haiwezekani.
Ni sawasawa kwa banadamu nguruwe, kwa nchungu ni nani? Weye bila webo ni sawa sana mbanadamu nkuki kwa nchungu ni nguru. Nani?
Nchungu ni binadamu.
Ni ubiwikebyo.
Mkuki kwa nguruwe.
Mkuki kwa mchungu kwa binadamu ni nguruwe.
Mkuki kwa nguruwe.
Yani wewe bila hebo ni sawa sana mkuki kwa nguruwe, kwa wanadamu. Binadamu ni nguruwe.
So hivyo mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu.
Sasa mimi nimesema haye nguruwe nku nani? Rudilia tena nisikie.
Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu.
Nguruwe kwa mkuki binadamu ni
Ni mchungu.
Wewe hutaki kuelewa. Oya guys, tukutane tarehe 31 ambako kuna tukio kubwa. Imagine kuna wasanii wakubwa kama wale unaowajua wote wanaopatikana Nyarugusu Camp watakuwepo. Make sure unakaa karibu na TV yako Moz Public TV ili matukio yote yakukute. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.